Okay. So kwa leo nitaenda kuongelea kuhusiana na Bollinger Bands pamoja na Relative Strength Index au kwa kifupi inaitwa RSI. Jinsi ya kuzitumia hizi indicators mbili ambazo zipo kwenye TradingView kwa ajili ya kutengeneza profits zaidi. Sawa, kwanza kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukijue ni maana ya Bollinger Band. Kwa leo kwanza nilitakiwa niweke sababu itakuwa ni kumbukumbu bei ya Bitcoin kwa leo kiasi chake mpaka sasa hivi, yani ni sasa hivi price yake ni how much? Price yake sasa hivi imeshuka mpaka ngapi? Huko chini. Price yake sasa hivi ni 37,676.09 kwa leo. Sawa, ndio price ya Bitcoin kwa leo, lakini nitatumia Ethereum kwa leo. Nitatumia coin kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya analysis na kila kitu. Jinsi ya kutumia Bollinger Bands. Sasa unazitumiaje ukiziunganisha pamoja na RSI? Kwa tujue kwanza zinatokea wapi na jinsi ya kuzipata. Kwa utaingia kwenye indicators, ile section ya indicators nadhani sasa hivi tutakuwa tunaijua sote. Kama hujui unaweza kupitia kwenye zile videos za nyuma, zipo kwenye playlist ya YouTube. Kwa unakuja kwenye indicators huku juu una search Bollinger, alafu unachagua imeandikwa Bollinger Bands, hii hapa, hii imeandikwa Bollinger Bands peke yake. Una click mara moja tu, alafu itatokea kule hivi kwenye nini, kwenye chart yetu husika. Kwa hiyo Bollinger Bands ndo hizi, sawa, hizi mbili pamoja na mstari wa katikati ni 20 SMA. Kwa pamoja na nani na RSI. Kwa hiyo nitakuja huku juu pia nita search RSI ambayo ni Relative Strength Index. Hii hapa ya kwanza, Relative Strength Index. Kwa hiyo nita click na yenyewe mara moja, alafu itatokea huku chini kwenye nini, kwenye graph yangu. Kwa hiyo inakuja kama panel mpya yenyewe. Kwa juu huku ninakuwa na Bollinger Bands za kwangu na kwa chini huku ninakuwa na nini, na RSI, Relative Strength Index yangu. Okay. So tuzijue kwanza nini maana ya Bollinger Bands. Sawa, hizi ni bands ambazo zipo kwenye chart, zenyewe zinatusaidia kujua volatility range pamoja na dynamic ya nini, ya soko husika. Sawa, kwamba yenyewe inaonyesha tu zile levels, yani mainly yenyewe inatumika kutuonyesha zile levels za support na resistance kwenye nini, kwenye market yako, dynamic yake. Kama mkikumbuka, kuna kipindi fulani nilielezea jinsi ya kusoma charts. Sawa, unatakiwa ujue dynamic ya market yako inaenda wapi. Ilikuwa point kama vile ya 6 7 8 hapo katikati, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa ni point moja wapo niliongelea. Kuna video fulani ipo na yenyewe kwenye playlist ya YouTube. Kwa hizi Bollinger Bands zinatusaidia kujua nini dynamic ya market yetu pamoja na nini volatility range husika. Sawa. Kwa ukiangalia sasa yenyewe inakuwa na levels tofauti tofauti. Kuna sehemu ambapo unakuta imejibana, imekuwa narrowed sana kama vile hapa. Sasa kwenye sehemu za hapa hivi unajua kuna low volatility maeneo ya hapa. Alafu ndo unakuta kuna supply kubwa sasa, yani ndo sehemu ya supply kwamba wauzaji na wanunuzi wanakuwa wanakinzana zile bei zao, kama mnakumbuka vizuri kwenye kule mwanzoni tuliongelea. Lakini ukikuta kuna wide bands kama vile hapa unaona ni kuna kutokea kwenye ile bandi ya chini kuja kwenye bandi ya juu kuna gap kubwa sana. Sawa, hapo ujue kuna high volatility. Ni either wanunuzi wamewazidi wauzaji au wauzaji wamewazidi wanunuzi nguvu. Kwa ile volatility inakuwa kubwa, dynamic inabadilika. Sawa. Kwa sasa tukishazijua hivyo, huu mstari wa katikati wala usiwaze, hii ni 20 SMA. Hii yenyewe inatusaidia tu, yani inakatiza tu katikati, hatu deal nayo sana, tuna deal sana pamoja na hizi nini upper bands pamoja na hizi lower bands. Kwa sasa nini maana ya hii upper band huko hivi juu? Yenyewe inakuonyesha kwamba yani ukiona candlestick, ngoja nizi increase hizi candlestick za kwangu kwanza ili tuzione vizuri. Kwa ukiona candlestick imekuja ikapitiliza mpaka ikavuka kwenye nini hapa, ngoja nipashushe kidogo. Imepitiliza ikaja ikavuka mpaka kwenye Bollinger Band husika, sawa. Ujue kwamba hapo prices zimekuwa expensive na zimekuwa overbought, yani ile coin husika imekuwa overbought. Kwa mfano kama hapa hii coin ilikuwa overbought, Hapa ilizidi, coin ilikuwa overbought. Hapa ilikuja ikagusa pia na penyewe coin ilikuwa nini? Overbought. Kwa hiyo hapa hivi inakuja inagusa mpaka kwenye ile point ya nini? Ya resistance. Sawa, hapo ndio inatuonyesha zile levels za resistance. Kwa hiyo ukihitaji sasa kuchora vizuri hata resistance zako, unaweza kuweka tu hizi Bollinger Bands zako alafu unachora resistance, alafu kama ukihitaji kuzitoa unazitoa, ila kama ukihitaji kuzitumia tena ukaendelea nazo kwenye trade yako husika unaziacha tu, unafanyaje? Unaendelea nazo. Kwa hiyo hapo hivi hizi kulikuwa kuna nini? Overbuying ya hii coin husika. Lakini ukiona hizi candlesticks zimeshuka chini zaidi ya Bollinger Band ya hii lower band ya chini, sawa, ujue kwamba zilikuwa oversold, waliuza sana. Kwa mfano kama hapa unaweza kukuta ni whales au kuna kitu fulani kilitokea kwenye soko, kwa hiyo watu wakauza sana, sawa. Kwa hapa hivi inakuwa nini? Oversold. Na most of the time ikivuka ndio inakuwa ni point yetu ya nini? Ya support. Kwa kama vile hapa kuna point of support, hapa kuna point of support, hapa kuna point of support, maeneo ya hapa pia pamoja na wapi na hapa. Kwa hiyo ukiona kama vile ni level fulani hivi inafanana, yani kuna zone fulani hivi hapa katikati ni zone yetu ya nini? Ya support. Okay? Kwa hiyo sasa kuna settings husika ambazo unahitaji tuzifanye. Jinsi ya kuzifanya sasa hizi settings, una double click kwenye nini? Bollinger Band yako, sawa? Kama vile vile tulivyokuwa tuna double click kwenye Fibonacci, unakuja una double click hapa pia. Tutabadilisha tu baadhi ya vitu, okay? Hii basis naona tuiache.
Kimya.
Hello? Hello? Okay, tuendelee. Sawa. Tutakuja hapa kwenye nini? Kwenye inputs hapa, sawa? Length ambayo imeandikwa hapa hivi, length husika ndio hii part ya juu, sawa? Hii nini? Band ya juu inaitwa length. Tutabadilisha tu tuweke nani? 30. Sawa, tumia hii strategy ambayo tunaitumia. Tusitumie ile default, tubadilishe tu. Alafu kuna hii standard deviation, hii standard deviation ndo hii Bollinger Band ya chini.
Mi siwasikii
Kuna mwingine ambaye hasikii pia?
mabosi.
Kuna sehemu hujawasha eh. Kuna mwingine ambaye hasikii pia? Hello?
Mimi nasikia vizuri.
Umsaidie basi Mubanza hapo hivi kwenye nini? Kwenye group huko hivi umwelekeze kwamba umwambie kuna sehemu kama sijui ni mic sijui ni nini. Kuna sehemu atakuwa hajawasha kule hivi mwanzoni kwenye settings kabla hajaingia kwenye application husika. Sawa, tuendelee sasa. Okay? Kwa huku hivi chini kwenye nini? Kwenye standard deviation tutapabadilisha na penyewe. Sawa. Tutapabadilisha huku hivi chini tutaiacha. I mean tutaiacha iwe nini? Mbili yenyewe. Sawa. Alafu tuta click okay. Then baada ya hapo, baada ya kuwa tumeisha fanya nini? Baada ya kuwa tumeisha itengeneza sasa zile settings za Bollinger Band husika, tutakuja sasa tufanye settings za nani? RSI. Okay? Huku hivi chini na penyewe tu uta double click itakuja hapa hivi kwa juu. Kwa hiyo tutabadilisha sasa length hapa hivi kwenye badala ya 14 tuweke iwe 13, sawa, ili iwe close kidogo. Then baada ya kuweka length imekisha kuwa 13, hizi nyingine tutaziacha by default. Okay? Kwa tuna click nini? Okay tu ya kwetu hii. Sawa? Yep. So ukishaona hivi, sawa, tunakumbuka zile strategies zetu tulikuwa tunasema kwamba prices zikizidi sana zikapanda juu zikafika mpaka kwenye resistance, tunafanyeje? Tunatakiwa kuuza. Na prices zikishuka zikafika mpaka kwenye support huku chini, tunatakiwa tufanyeje? Ndio muda wetu mzuri wa kufanya nini? Wa kununua. Sawa? Kwa ndio hicho kitu ambacho tunakitumia sasa hapa kwenye nini? Kwenye hii strategy. Sawa? Kwa hiyo sasa hapa tuna combine Bollinger Bands hizi za juu pamoja na RSI ya huku hivi chini. Sasa hii tunaitumiaje? Sasa ili kununua, sawa, kununua unatakiwa uangalie kwamba ile graph yako ya kwenye RSI hii hapa, sawa? Kama mnaiona hii hapa nimeongeza, sawa? Inatakiwa ivuke ifike at least huku chini, sawa? Unaona inakuruhusu hapa hivi ukiona kuna level ya 70 Pamoja na level ya 30. Kwa hiyo sasa level nzuri zaidi ya kununua ni inatakiwa iwe chini ya 28, at least 28 au 25 kwenda chini. Yaani iwe chini ya 30 directly, sawa, huku hivi chini ya 30 directly, iwe kwenye maeneo ya 30 ya 28, 27 kurudi mpaka ngapi? 25. Ndio inakuwa ni sehemu nzuri ya kufanyeje? Ya kununua. Kwa hiyo una buy. Kwa hiyo ukiangalia sasa hii level yangu hapa hivi, sawa? Hapa hivi kwa chini. Ngoja hii nisogeze hii graph kwa pembeni kidogo. Hapa hivi. Unaona hapa, sawa? Hapa. Ukiangalia price yetu ndio ilishuka mpaka chini kabisa huku hivi. Kwa hiyo huku hivi ukiona imeshuka mpaka less than 28, prices zilifika mpaka huku hivi chini. Kwa hiyo tumesubiria mpaka imefika mpaka huku, ndio inakuwa muda mzuri wa kununua. Kwa hiyo ndio unakuja unafanyaje? Una click entry yako, unaweka wapi? Kununua hapa, kwa sababu tumeshajihakikishia. Nilikuwa sijaongelea kuhusiana na hili kwamba kwenye Bollinger Band imeshavuka ile candlestick yako imevuka, imekuja nje ya ile range yako ya band. Range ya band ni kuanzia hapa kwenye mstari wa juu mpaka huku hivi kwa chini, wa chini mpaka huku juu. Kwa hiyo imeshavunja, sawa. Alafu na huku hivi chini pia imefanyaje? Imevunja ule mstari wa 30, imeshuka mpaka maeneo ya 25, 28 huku chini. Ndio unafanyaje? Unanunua. Hiyo ndio section nzuri ya kununua. Sawa. Hapo natakiwa tupaelewe. Alafu kwenye section nzuri ya kusell sasa unatakiwa uhakikishe nini? Kwanza unatakiwa uhakikishe kwamba ile candlestick zimevuka mpaka nje ya Bollinger Band husika ya kwako. Unaona hapa kwamba candlestick zimevunja mpaka nje ya Bollinger Band, alafu unakuja huku chini kwenye RSI na penyewe inatakiwa above 73. Kwa hiyo ikiwa above 73 hapa hivi unaona ni 72.54. Unaangalia huku hivi kwa pembeni huku. Imeandikwa huku hivi kwa pembeni, huku hivi kuna namba. Hapa hivi kuna 60, lakini nikiweka mstari wangu hapa hivi mkono wa kulia unaona kuna namba. Kwa hiyo ikivuka 73 kwenda juu, sawa, ndo muda mzuri wa kufanya nini? Wa kununua. Sawa. Mostly watu wananunulia kuanzia 75 kwenda mbele. Au wa kuuza, I mean. Huo ndo muda mzuri wa kufanyaje? Wa kuuza. Kwamba prices zimefika mpaka kwenye resistance level huku juu, zimeivuka Bollinger Band kwa nje, alafu watu wamefanyaje? Wameuza. Kwa hiyo hapa hivi ndo section nzuri ya kufanya nini? Ya kuuza. Kwa hiyo unauza hapa hivi, take profit zako sana, zile stop loss na kila kitu utakuwa sasa ni juu yako. Hii hapa yenyewe inakuonyesha tu ile volatility range pamoja na nini? Na dynamic ya market yako husika. Sawa. Hii unaweza kutumia kwenye time frame yoyote ile. Nilikuwa nimesahau kuongelea hicho kitu. Kwa hiyo let's say tuweke kwenye 15 minutes time frame. Tuone inavyofanana. Graph imepotelea wapi? Oh, graph iko huku chini. Okay. Kwenye 15 minute time frame tunaiona sasa hii. Ukija kwenye time frame ndogo, mnakumbuka ndio section nzuri ya kuscalp profits. Sawa. Hapa hivi tukiangalia, sawa, kwenye Bollinger Band yetu ilivuka 75, unaona ikaja mpaka ngapi? 86. Na ukiangalia hapa ndo iko kwenye hii section hapa hivi. Kwa prices zilipanda mpaka nje ikazidi mpaka mwisho. Kwa hiyo tunasubiria, umkumbuke hichi ni kitu cha muhimu. Tusiwe tunaingia kwenye entries kwa pupa. Hakikisha candlestick confirmation unazo kichwani. Kwa hiyo hapa sasa imevuka, sawa, na huku hivi chini imekubali. Subiria candlestick confirmation. Candlestick inayofuata unaona imekuwa ndefu, red imekuwa ndefu kuliko kijani. Kwa hiyo unaingilia hapa. Sawa. Unaingia hapa unaweka short yako vizuri. Unaona prices zilikuja zikashuka, unakuja hata unachukulia take profit yako maeneo ya hapa hivi. Take profit 1. Subiria kwanza tena hapa hivi unaona imepanda, lakini huku haijapanda. Kwa hiyo unaweza sasa ukaingia sokoni, lakini sasa hizi zinatupa confirmation zaidi. Kwa hiyo unakuwa confirmation tatu zako unazo. Confirmation zako tatu unazo. RSI, Bollinger Band pamoja na nini? Ile candlestick confirmation ya mwishoni kabisa unakuwa nayo tayari mkononi. Sawa, kuna mwenye swali hapo hivi kwanza? Hii tuifanyie practice kwa sababu hapo nimeongea maneno mengi kidogo. Tuendelee tunayo kichwani yote.
Haya, hiyo Bollinger Band kwa mfano ikivuka candlestick nyekundu hiyo, ina maana price inashuka au inakuwaje?
Ikivuka wapi? Kwa mfano kama hapa au?
Kwa mfano kama hapo yani Bollinger Band yani candlestick nyekundu imeipita, yani wakati kushuka imeipita hiyo Bollinger Band. Bollinger Band si ndio hiyo ya kama njano?
Bollinger Band ni hii ya blue. Hii ni 20 SMA, ni moving average yenyewe. Bollinger Band ni hizi.
Ah,
Sawa, hizi mbili. Hizi ndo bands.
Kuna lower band hii hapa ya blue na hii, hizi ndo bands zetu. Ndio maana nimeamua kuziweka rangi tofauti, lakini hii ya katikati ni simple moving average SMA. Sawa.
Sawa sawa, haina shida.
Kwa hiyo sasa hivi cha msingi ambacho unatakiwa kukiangalia, okay, ni kwamba hii imeshuka, sawa, prices zetu zimeshuka, zimeshuka, zimezidi hadi ile price, sawa, ile price ya kawaida, ile I mean, ile Bollinger Band ya kawaida, sawa, prices zimeshuka, lakini tunakuja kuangalia nini? Kuprove huku chini kwamba kweli imeshuka. Tunakuja kuangalia hapa hivi imefika mpaka 24 point something. Kwa hiyo ndo muda mzuri wa kufanyeje, wa kununua sasa. Sawa, ndio unaona hata hapa hivi prices zinakuja zimeshuka mpaka hapa hivi, ndo muda mzuri wa kununua. Subiria candlestick confirmation, imepanda, kweli imepanda, ndo tunanunua hapa pa, tunanunua naye. Sawa. Sasa kuna huu mstari wa katikati, sawa, huku kwenye RSI huku hivi chini, huu mstari wa katikati huu. Tukiangalia sasa mstari wa katikati ikivukwa hii hapa hivi, sawa, unatakiwa usubirie sasa confirmation nyingine. Kwa mfano kama hapa hivi unaona ilikuja ikamvuka huyu, lakini haikupitiliza, ikaishia kwenye 70 ikarudi mpaka huku hivi chini. Kwa hiyo mstari wa katikati ni wa kukupa division kwamba sasa hivi tuko kwenye zone ya kununua au sasa hivi tuko kwenye zone ya kufanyeje, ya kusell. Tukiwa tuweze tuziweke hizo na zenyewe akilini. Mwenye swali sasa jingine hapo?
Huo mstari unaonyesha sasa hivi, kwa hiyo huo unakuwa unapanda juu na kushuka. Manake hapo kwa kweli naiona minne hiyo.
Huo haupo. Hii hapa hivi ilikuwa ni kasa. Ipo mitatu tu, sio Eh.
Ah, yeah. Sasa kwa hiyo huo katikati ukishuka chini ndio unakwambia kwamba sasa hivi wakati wa kununua, ukiwa juu wakati wa kuuza.
Ambacho kinashuka na kupanda ni graph lines.
Au sijafahamu hapo?
Hizi RSI ndo ambazo zinashuka na kupanda. Sawa, huu mstari wenyewe upo constant, ni constant index yenyewe husika ndio ipo constant. Lakini ambazo zinashuka na kupanda ni hizo graphs.
Ah, kwa hiyo hapo RSI ndio ya kuitizama kama inakuwa iko chini ya 28 ni nafikiri ni muda mzuri wa kununua kwa nilivyoelewa mimi, ama
Ndio.
au kuna ufafanuzi zaidi hapo?
Ndio hivyo tu yani. Ikiwa chini ya 28 ndio muda mzuri wa kununua.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Kabisa kabisa. Basi kama hatuna swali, basi nadhani tutakuwa tumeishia hapo. Mafunzo mengine sasa tutaendelea nayo mdogo mdogo. Yaani sasa hivi tumeshamaliza analysis yote. Mtu unaweza ukafanya analysis yako wewe mwenyewe na kila kitu ukimaliza wewe mwenyewe kabisa, kwa sababu tumeshamaliza. Sasa hivi tu tunaangalia techniques mpya, tumemaliza. Yaani technical analysis yenyewe yote tumeshaikava. Kwa hiyo ni wewe practice zako tu za kila siku, unakuwa unaangalia, unaingia kwenye market, unatuletea hata na sisi signals tunakuwa nazo. Sawa. Msisahau kuwa mnashare sana hizi video ambazo tunakuwa tunazitengeneza kwa wengine sasa ambao wanahitaji kujifunza pia.
Haya, na hii si imekuwa recorded hii, kwa sababu mwanzo kidogo nilikuwa na siku focus sana hapa, kwa hiyo kuna vitu hivi kidogo vimenipita kama dakika 3 mpaka 4 hivi.
Zote zipo, yani kila kitu kipo, imekuwa recorded.
Haya, sawa, haina shida. Kwa hiyo Bollinger Band ni hiyo, ni hizo mbili, ya juu na ya chini, ya base na hiyo ya top huko.
Ndio, ndio.
Okay, sawa. Kwa hiyo hii hapa ya katikati na inaonyesha ile range kati ya hizo Bollinger Band ya juu na ya chini.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini sasa hizi si zina form wakati wa nani hii, yani wa soko kufanya kazi. I mean kwamba mwisho huku, na anamaanisha kwamba huku mwisho ambako sisi tunataka tuangalie kwamba soko leza linapanda au linashuka, kutakuwa bado hizi hazijaform.
Si hizi hapa zipo. Yaani nilikuwa nimerudi kwenye eneo ambalo linaweza kutusaidia kuona nini ile, yani kuna ile eneo hapa hivi, hizi siku za hapa, sawa, ndio kulikuwa kuna mfano mzuri wa kutumia, lakini kwa sasa hivi sijaona mfano mzuri wa kutumia kwa sababu Bollinger Bands nilizongelea zipo narrow, kwa hiyo volatility saa hapo hivi ni ndogo. Sawa, unaona kama vile hapa hivi wauzaji na wanunuzi wanakinzana sokoni, ndio maana sijatumia hapa, nimeamua kutumia huko hivi ambapo kulikuwa kuna volatility kubwa kidogo.
Ah, haya sawa, haina shida, nimeelewa hapo.
Sawa sawa, haina shida.